Na sasa karibu katika habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewaonya wahujumu uchumi wanaotengeneza na kusambaza noti bandia nchini na kusema serikali inaendelea kuisaka mitandao hiyo ambayo imekuwa ikiharibu uchumi wa nchi. Taarifa yake Sharifa Mndeme kutoka Dodoma, hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Akitoa tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka 2019-2020 kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo huko jijini Dodoma, Dr. Mpango amesema ni vyema wananchi wakajua alama muhimu za noti halali na kutoa taarifa pindi wanapokutana na fedha bandia, kwani atakayekutwa na noti hizo pia atashtakiwa kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi.
Ni kosa kubwa sana. Yaani hawa wanatuhujumu. Ingekuwa ni law of the jungle na rais wa hilo jungle ni mimi, kwanza ningekata mikono na kama ni wanaume hata korosho zao ningevunja. It is a very serious crime. Mnacheka lakini it is a very serious crime. Hawa sio watu wa kuchezea na kuchekea hata kidogo.
Dr. Mpango pia amewataka watumishi wa umma wote ambao wanajihusisha ama kumiliki biashara ya taasisi ndogo za fedha kujiondoa mara moja ili kuacha kushiriki katika kuendelea kuwaumiza wananchi kwa kutoza riba ya hadi asilimia 240.
Popote walipo watumishi wa umma ambao wanaendesha hizi biashara za huduma ndogo za fedha, it's better watoke, na mimi nitafuatilia, na hao nitakao wakuta mimi mwenyewe huko shughuli.
Gavana wa Benki Kuu BOT Profesa Florens Luoga amesema BOT inatengeneza mfumo wa kitaifa ili kupunguza gharama za huduma ya kupokea na kutuma pesa katika mitandao ya simu.
Tuna system tunaijenga sasa hivi, Tanzania Instant Payment System, itaondoa hawa wote wa katikati. Kwa hiyo hiyo itakapokamilika hakutakuwa tena na gharama kubwa ama gharama. Tunataka kuondoa hiyo gharama ili utumaji wa fedha na upokeaji wa fedha uwe ni wanafuu kabisa.
Baada ya Rais Dr. John Magufuli kutoa siku 60 tangu Novemba 24 kwa makampuni na mashirika 187 ambayo serikali ina hisa kutoa gawio, tayari makampuni na mashirika 137 yameshatekeleza agizo hilo huku yakisalia makampuni na mashirika 50.
Na huo ndio mwisho wa Uchumi Zone. Punde atakuja hapa Jacob Mbuya kwa ajili ya kukupeleka viwanjani pamoja na kuhitimisha Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba, nikutakie usiku mwema na heri ya mwaka mpya wa 2020. Bye bye.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.